Yo, mimi naitwa Izzo Bizness live and direct kutoka Mbeya City, au sio? Na hivi ni vitu vyangu vitatu ambavyo mtu wangu haujui kuhusu mimi, au sio? Jambo la kwanza ni mtu wa nani wa kuwatumia sana wazazi wangu hasa katika tasnia yangu ya sanaa. Kwa mfano labda nataka kurelease audio ama video, lakini mara nyingi napenda kuwasikilizisha. Kwa hiyo nakuwa na plan A na B, nakuwa na nyimbo zangu kama mbili. Kwa hiyo naweza nikawatumia wazee wangu kwanza mwanzoni, nikaambia bana, naomba unichagulie wimbo gani utoke, labda baada ya wimbo husika ambao umeshapita ulitoka. Kwa hiyo huwa wananishauri pia na nazingatia mawazo yao. Na nasema hivyo, unaweza usijue hivyo kwa sababu watu wengi tumezoea, unaweza ukaenda kumsikilizisha promoter ama radio presenter mwanzoni, au sio, ama watu wako wa karibu nyumbani na nini. Lakini mimi pia nawashirikishaga wazazi wangu sababu ni watu ambao wananisupport na wananiunga mkono kwa hiki ambacho nafanya. Kwa hiyo huwa nawahusisha nao pia, afu ndo nakuja na nitadili na fulani na fulani na fulani, lakini na wenyewe huwa katika maamuzi huwa wanashiriki pia. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ambacho hujui, mimi nilikuwa nasoma lakini sikuweza kuendelea na chuo kutokana na haya matatizo ambayo binadamu wanaumbiwa financially na nini. Nikawa na dream kwa sababu na wadogo zangu na mimi ndo wa kwanza, tuko watatu. Nikawa na dream nihakikishe wadogo zangu wanasoma wanamaliza, lakini kwa kutumia sanaa yangu ambayo nilihisi ndio inaweza ikasababisha hayo yote yakafanikiwa. Kwa hiyo wakati nafanya kazi ya muziki napata shows, nilikuwa na save kwa ajili ya wadogo zangu au wawili ambao mimi ndio ilibidi nipambane nao, au sio, kwa kushirikiana na dua za wazazi na nini. Kwa hiyo mdogo wangu wa kwanza akamaliza, alikuwa anapiga bachelor ya finance and accounts. Saizi anafanya CPA, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa pili naye anakaribia kumaliza, anafanya mambo ya recording, yuko chuo Matabora huko na nini. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unaweza ukawa ulikuwa hujui, ni ngumu, unashindwa kuendelea na kitu fulani, afu unaweka nia na nguvu kusema nitahakikisha huyu na huyu wanamaliza. Unajua, kwa sababu unafanya shows unapata pesa, unaacha kununua magari labda ya kifahari, kuishi maisha fulani ambayo unahisi yataendana na jina lako na nini, unaamua kusave kwa ajili ya watu wako, unajua, au sio? Yeah. Swala la tatu, mimi namtumainia sana Mwenyezi Mungu sababu naamini bila yeye hakuna chochote ambacho kinaweza kikanyoka kwa maisha ya mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwa nasali kabla ya kulala, wakati wa kuamka, hata kama kuna jambo fulani nataka kufanya, kuna wimbo nataka kutoa, kuna video nataka kushoot, huwa nasali. Kuna show nataka nipande labda stage, namuhusisha sana Mwenyezi Mungu. Na kwa kunitazama unaweza ukaona kabisa huyu jamaa atakuwa mtu fulani wa vitu vingi, na mitikasi kibao, hata Mwenyezi Mungu anaweza akawa ananina, lakini mtu wangu mimi ni mtu ambaye naamini hakuna ambalo linashindikana unapomhusisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii yote ni mitihani tu unapita, unaamini tu kwamba Mungu, kama nitapambana kwa juhudi, nitazingatia masharti na vigezo, nitakuwa na discipline, nitafika tu pale, lakini Mwenyezi Mungu ndo ataniongoza. Kwa hiyo unaweza ukawa hujui hilo, lakini ni mtu ambaye namtumainia sana Mwenyezi Mungu na naamini bila Mwenyezi Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Yeah, hivyo ndo vitu vyangu vitatu ambavyo ulikuwa huvijui kuhusu Mr. Busy kutoka Mbeya City.